Eneo ni kijiji cha Moya kinachopatikana ndani ya kata hii ya Magara wilayani Babati mkoani Manyara.
Tunaona kama neema ya Mungu ameteremsha, hatujawahi kuona. Maana shule kutujengea hatujachanga hata shilingi, ni gharama kubwa sana ametumia, na tunamshukuru Mungu amsaidie aendelee kupata.
Watoto wetu walikuwa wanasoma chini, hawana darasa mahali pa kusoma ilikuwa hamna, tulishindwa. Kwa hiyo sasa tunamshukuru huyu bwana kutujengea.
Ni msaada wa kijamii ambao umetokana na uwekezaji katika shughuli za kiuhifadhi ambazo hufanywa na kampuni ya And Beyond pamoja na African Foundation.
Kampuni ya And Beyond ambayo ndio kampuni mama ikishughulika na shughuli za utalii hapa Tanzania ikiwa na lodge zaidi ya 6, iko na sera ya kushirikiana na jamii katika kutatua changamoto zinazozikabili za jamii kwenye upande wa kuboresha maendeleo. Kwa hiyo katika upande huo huwa tunagusa miradi katika maeneo mbalimbali ambapo ni katika eneo la afya na katika eneo la elimu na eneo la uhifadhi wa mazingira.
Bila kuwa na wananchi wa Moya na Mayoka haisingewezekana kuwa na wanyama katika hifadhi ya Lake Manyara, na hivyo basi kwa sababu ya michango yao mbalimbali katika uhifadhi tulitambua kwamba tukiwajali watu hao watatambua zaidi thamani ya uhifadhi wa wanyamapori na pia na utunzaji wa mazingira.
Awali walikuwa wanakaa chini ya miti, wanateseka na mvua, labda kipindi cha jua wanapata jua kali, lakini sasa kutokana na ujenzi wa madarasa kwa kweli imekuwa msaada mkubwa kwetu. Wanafunzi ni 800 kwa shule nzima, walikuwa wana matundu 12 tu, wavulana matundu 6 na wasichana matundu 6. Kwa hiyo walikuwa wanatumia muda mrefu kwenye ile foleni chooni, lakini matundu haya mengine 12 yamekuwa sana msaada mkubwa kwetu.
Tulikuwa na upungufu wa madarasa karibia 20, leo tumepata mawili, yameenda kutuongeza tena nguvu kwa sababu tuna mlingano mkubwa sana wa wanafunzi darasani. Nakuta darasa moja na wanafunzi 90 mpaka 100. Kitu ambacho kwa ufundishaji wa mwalimu inamuia vigumu sana kufundisha. Ila kwa msaada huu tunapata madarasa mawili, itaendelea kutupunguzia ile hali na kutuongezea hali ya ufundishaji, na hata watoto wetu watakuwa katika mazingira mazuri, hivyo ufaulu na utazani utaenda kuongezeka.
Kupitia uhifadhi hawa jamaa wameweka biashara zao hapo, kwa hiyo na wao wananufaika, na basi wameona warudishe zile fadhila kwa wananchi wa maeneo haya. Karibu yote haya madarasa wametujengea, na yale kule wamekarabati, lakini mengine haya yote ni mapya, na leo tena wametujengea madarasa mengine ya awali mapya. Kwa kweli wamekuwa msaada.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.